Nilipokuwa Taitani ama majina niliyopewa kule, nilikuwa naitwa Flora Tau. Bwana Yesu asifiwe. Basi mama naye akaja akasema, ai, shosho yake hajaitwa, akanipatia jina la Mienda. Bwana Yesu asifiwe. Tau ikatolewa, lakini naye jina sikubadilisha ya baba yangu, nikabakia na jina Flora Bienda Michael. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu akasema hatubadilishi jina ya baba mkwe. Hata alipokuwa kazini alikuwa amejaza hizo vitu zote, Flora Michael. Bwana Yesu asifiwe. Maana sikutaka kupoteza jina hilo, lingepotea. Sema amen. Lakini zaidi ya yote, Mungu ni mwaminifu. Katika wiki hii ametenda mambo makubwa. Reverend aliwasalimia akasema, nikiwa hapa siku ya leo niwape salamu, anawapenda na upendo wa Yesu Kristo, na hata Mungu labda akipenda kwa wiki ya kesho huenda anaweza kuwa hapa Nairobi, na tunashukuru Mungu anazidi kutenda mambo makubwa. Sema amen. Kwa hivyo huyu Mungu ni mwaminifu. Kwa ujumbe wa leo tumebarikiwa zaidi ya mafundisho ya Injili, nitume nani? Bwana Yesu asifiwe. Miaka ambazo umeteseka nyingi, bado Mungu anasema nitume nani? Sema amen. Utakapompa Mungu shida zako zote, yeye atasimama na wewe na atakutuma. Mungu utafuta mtu wa kutuma, yani yule anayekubali. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kutumwa kabla haujakubali. Kubali kwamba kuna shida, kubali kuna vita, kubali kuna mawe, kubali kuna mwiba, kubali kuna vitu vya aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia ndani ya bahari ndio utajua ya kwamba kuna wanyama tofauti kando na wale unaowaona huku nje. Ndani ya bahari kuna vitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu Mungu anapomtuma mwanadamu huwa anajua ni sababu gani anamtuma mwanadamu ama anataka kumtumia mwanadamu. Mtumishi wa Mungu amenena maneno mazuri matamu, maana Daudi alipoulizwa wako wapi? Daudi ni David. Wakati David anaulizwa ni hawa ndio watoto wako wote, akasema nilikuwa nimesahau, kuna mchunga kondoo, lakini ananuka tu kondoo. Akujaoge kwanza, namtaka jinsi vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka wewe jinsi vile wewe ulivyo. Usiangalie lazima uwe na magari makubwa. Usiangalie jinsi vile ambavyo unavaa ama jinsi vile ule mtu wa nje anavaa. Ni wewe Mungu anataka kutumikia. Naomba tufungue kitabu cha Isaya 35 mstari wa 4 hadi 5, aliyepata aweze kunisomea.
Isaya 35 kuanzia 4. Waambieni waliao na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope.
Hey. Hey. Hey.
Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuokoa ninyi.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema waambieni nyinyi wanaelia. Sisi ambaye tuko mahali hapa, ambi wale watu ambaye wa dunia, anatuambia sisi ambaye tumesimama katika neno la Mungu, anasema waambieni. Sema amen. Tuko mahali hapa sisi, Mungu anasema atakuja na kisasi. Kuna jambo ambalo umevunjika moyo wako, ukasema kwamba mimi siyawezi haya, mimi siwezi kupigana nayo, huenda haya ya kwamba ni mazito. Mungu anasema, anatuambia sisi, Wenye kuvunjika moyo, wenye kuona tumefika mwisho, anasema anakuja upesi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yamekulemea, ninakwambia jitie moyo. Wewe mtu wa Mungu uliye mahali hapa, hakuna jambo utaliweza peke yako pasipo kutiwa moyo na yule mwenzio. Ndiposa kwamba usimame na ndiposa kwamba uvumilie kwa yale ambayo unayapitia mazito. Mungu anakuja upesi na anakuja na kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambaye umetiwa moyo, kwa wewe ambaye umesimama, kwa wewe ambaye unamjua Mungu, kisasi haitakuja kwa yule wa dunia, itakuja ndani mwetu sisi, na katika kisasi tutalipishiwa maneno mazuri. Wale ambao tumesimama katika neno, hatakuja na zile zilizopotea, hatakuja kujirudia, atarudisha maradufu, maana atakuja na kisasi kulipa. Kuna mambo ambayo ulichekelewa, wakasema huyo dada, yule ndugu, Mungu anakuja na kisasi kulipa. Kuna yule mtu ako na mgonjwa wake, Mungu anakuja na kisasi kumponya. Kuna yule mtu alikataliwa, Mungu anakuja na kisasi ya urejesho. Kuna yule mtu ambaye hakuzaa, Mungu anakuja na kizazi ambacho ni kipya ndani mwako. Kuna mambo Bwana anaenda kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale sisi tunatiana moyo, tuko mahali hapa kutiana moyo, tuko mahali hapa ya kwamba sisi kwamba hatuwezi, lakini Mungu ako mahali hapa kututia moyo. Wewe ambao umevunjika, umeona hauwezi, Mungu anakuja upesi mno. Mungu anakuja kurudisha dada yangu, Mungu anakuja kurudisha ndugu yangu, anakuja na kisasi kurudisha. Huenda ilikuwa ni ukame, anakuja kuleta maji, analeta maji ya utulivu, analeta maji ya baraka, analeta maji ya kutakasika, analeta maji ya kufunguliwa, anakuja kuturejeshea. Sema amen. Haleluya. Mungu anakuja upesi. Mtu wa Mungu, kama ulikuwa mahali hapa asubuhi na mafundisho haya, kama umekuwa mahali hapa ni kwa ajili ya injili ya leo. Mungu anakuja ndani ya maisha yetu. Mungu anakusudi na maisha yako. Jinsi unavyotembea, unavyoteseka, Mungu anajua jinsi unavyoumia. Si kana kwamba anakuja na kisasi ya kukuchapa, si kana kwamba anakuja na kisasi kwamba wewe ni mtu mwingine. Anakuja na kisasi yale ambayo yote yalikuwa yamezama, yale yote ambayo yalikuwa yamefungika, anakuja na kisasi kuzifungua. Haleluya. Mungu ako na uwezo. Tukuja kitabu cha Mwanzo 22:17. 22:17.
Mwanzo 22:17. Maandiko inasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako.
Amen. Amen. Mungu atakuja na Mungu atakubariki. Atabariki uzao wako. Atabariki chochote kile ugusacho. Mungu anakuja upesi. Jiandae katika maisha yako. Maana huyu Mungu anapokuja, tunaambia kwamba analipisha kisasi. Hapa anasema anakubariki. Kwa hivyo Mungu ni wa baraka. Hakuna pale ambapo anasema kwamba mimi nitakuja kuwalaani. Mimi naja upesi kuwabariki. Na baraka za Mungu zipo. Tunapotembea katika neno la Mungu, baraka za Bwana anaziachilia. Yeye anakuja kwa ajili yako. Tuko mahali hapa ni kwa ajili ya neno ya Mungu, ili ya kwamba ufunuo wetu na baraka zetu tukabarikiwe. Kuna mambo yalikuwa ni mazito, kuna mambo ambayo uliona huyawezi, kuna mambo Huwezi kuyavumilia, ukakata labda mambo mengi, ukasema kwamba mimi sitaweza, jinsi vile mimi nilivyo tu chombo dhaifu. Kumbuka ya kwamba Bwana anakuja upesi na baraka zako katika hali ya kilio ambayo umelia, ile milango zilizokuwa zimefungwa Mungu anakuja kuzifungua. Zile milango zilikuwa zimekataliwa, Mungu anawachilia ufunguo mpya. Huenda ilikuwa imeshika kutu, ulijaribu kufungua ikawa ngumu. Bwana anasema na baraka zako. Huenda ulikataliwa ndani ya ndoa, lakini Bwana anakuja na baraka zako. Huenda ulikataliwa ndani ya biashara, unapofungua asubuhi hakuna mtu wa kuingia. Mungu anakuja na baraka zako. Una fedha wewe unapata, ambaye ni mwisho wa mwezi, ambaye ni mshahara wako, unapoweka mezani unagawa, haitoshi. Mungu anakuja na baraka zako, anakuja kujiongeza, maana wewe ni mteule wake. Anakuja kulipisha kisasi, anakuja na baraka ya utakaso. Vitu vilivyokuwa vimepotea, vitu vilikuwa vimefungwa, Bwana anakuja na utakaso, anakuja na baraka mpya ndani ya maisha yako mpendwa. Haleluya, sema amen. Katika jaribu ya kuvumilia, kuna mtu hapa amevumilia, amevumilia machungu, amevumilia mateso. Kuna watu wako hapa wamelia vya kutosha, lakini Yesu anasema anakuja kutulipishia kisasi. Sema amen. Kuna vitu ulivipoteza. Sema amen. Ndiposa kwamba mtumishi wa Mungu alipofundisha akasema, unapoona jaribu usione kwamba ulifika mwisho, ndio mwanzo wa mafanikio, mwanzo wa mafanikio. Sema amen. Lazima tupite katika moto. Hakuna jambo uja rahisi pasipo kupita ndani ya moto, au kuna chochote kinakuja kwa urahisi. Dada yangu, hata hiyo kiketi umekalia imekuwa ni plastiki, makaratasi, lazima ipite kwa moto ndiposa iwe kiketi ukalie. Hata mavazi uliyoyavaa kuanzia chini mpaka kwenye utosi mpaka katika nyayo ya miguu zako, zote zimepita kwa moto, ndiposa ionekane kitu smart. Hata wewe lazima upite ndani ya jaribu ndiposa ukutane na Mungu. Ni lazima upite katika magumu ndiposa uone Mungu. Ni lazima uone umekataliwa ndiposa muone Mungu, ndiposa uone maneno mabaya mazito ndiposa kwamba muone Mungu. Lazima ukaliwe uongelewa ndiposa kwamba muone Mungu. Pasipo kuongelewa ndani mwako, mpendwa, utakutana na baraka hizi. Baraka ziko kwa wale wanayevumilia, wanayepita ndani ya machungu na kukata mambo mengi. Mimi wakanisema wakanilidai, lakini Bwana anajua na baraka zako ambazo anakuja nazo mpendwa. Hata licha imekawia kwa muda, lakini bado Yesu anasema baraka zetu yeye angali yako nazo, hata kama umekaa miaka mingi, anasema baraka zetu yako nazo. Unajaribu biashara inafika inaanguka, Baba anasema baraka zetu yeye angali yako nazo. Unajaribu hata vyote vile nyumbani, hata ni ng'ombe unafuga, hata ni kuku unafuga, hakuna chochote unachokipata. Unapofuga zote zinakufa. Mungu anasema na virejesha, maana ilikuwa ni uchungu kwako. Anakuja na kisasi ya kulipisha. Huenda ilikuwa ni ng'ombe moja, anazileta kuwa ni tano. Huenda zilikuwa ni tano, anazileta kuwa 10. Haleluya! God is God, my brother, my sister. When you believe God, never you to come down. Say amen. When I remember, ndio ilikuwa ni wakati wa kukaa chini. Was last year, like askofu akasema.
Hivi sisi majaribu for askofu, I cannot make it, but God, I know you are there. Nitapita haya na baraka utatenda.